Hala. Haya, mjambo, habari zenu, karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina kwanza ni Betty Katuku Chanzi, kwa wale ambao ni wageni na wale ambao ni wa kitambo pia nawakaribisha. Leo nataka niongelelee kuwapatia advice watoto wasichana wadogo, wale ambao mnaanza kuanza ma relationship, malavidavi, ndoa pale nje. Yaani mmeanza relationship. Sitaki kuongea kuhusu ndoa, nataka niongelee kuhusu wasichana ambao wanataka kuingia katika uhusiano ama wameingia katika uhusiano, na furthermore umeingia katika uhusiano na bwanake mtu. Tumeweka title na bwanake mtu na in capital letters na bwanake mtu. Eh? Wasichana. Sasa iko hivi. Wajua saa zingine wazazi hawaambiangi watoto wao. Na wazazi hawa ikiwa hawaambii watoto wao ni kwamba either way wanawaogopa ama wamewalea katika ile malezi ya kumaanisha yule mtoto yuko sawa, anajua nini anafanya, yule msichana hajui nini anafanya, yule mtoto wa kiume hajui nini anafanya, yule mtoto wa kiume, mtoto wa kike amefikisha miaka 18, that is mean amekomaa akili. Kuna mapenzi kule nje na kuna wanaume wanajua kuattract hao watoto wadogo like 20 years, 18 to 25, hapo bado hujakomaa, bado uko mdogo sana, so you still need guidance. Unataka ushauri kutoka kwa watu wazima, na kama hautapata huo ushauri katika watu wazima, aidha mamako, babako, maanti zako, maankoli zako, then wewe unaelekea kupotea. Kuongelea hivi ni kwa sababu gani? Nimeona hii historia huyu mkimbizi na hao wasichana kadhaa wawili, lakini mostly tuongelelee msichana mwenye ameachwa na mtoto. Huyu msichana mwenye ameachwa na mtoto, mliona, wengi waliona kabisa ameenda mpaka mazishini, lakini hakukuwa recognized, yani hakuonekana kwamba yeye anajiita yeye ni mamake mtoto wa yule kijana, lakini pia hakuonekana sura yake. Kwanza alikuwa yuko kule kando, hata kiti hakupewa. Nataka kumaanisha hivi, wasichana, kudate hatukatai, lakini tumesema Women Conference tulienda ama tunaenda tunaongea, wengi wa mama wengi wanaongea kuhusu relationship ama kuhusu ndoa, kama kuhusu mahusiano. Wakati ukiamua unataka kutembea na mbaba, hatuzalii wa baba, tuko pale kuchuma. Wewe hutakikani kuzalia mbaba, not unless amekupangia kitu fulani, amekufungulia biashara na ni kwa jina lako, amekupeleka shule, yani as in amekufanyia jambo, but amekuweka wewe, amekuweka pale, jina lako liko mbele pia. Tumeelewana? Kwa sababu hatuamini kesho, hatuamini kesho, kwa sababu huwezi kujua kesho yule mwanamume anaweza kuanguka kakungua, bahati mbaya, pengine ndo siku zako zimefika, akaenda akakutana, pengine bahati mbaya akagongwa na gari akakufa. Sisi wenyewe pia kama wazazi, watoto wa kike, pengine umejifungua, umezaa mtoto wako, pengine bahati mbaya umekufa. Hatusisema kwa bwana wanaume peke yake, hata kwa wanawake. Pengine umeanguka, bahati mbaya umeaga, yule mtoto umemwachia nani? Umemwachia nini? Na umezaa na mtu mwenye ako na pesa zake. Sasa nataka niseme hivi, wakati ule wewe kama mwanamke, wewe kama msichana, ama wewe kama mtoto wa kike umeamua kutembea na bwanake mtu, first of all, yule mwanamume anakuambia kabisa, mimi niko na bibi yangu na sitaki ajue. Hivyo ndo wanakujanga, niko na bibi yangu na sitaki ajue, niko na familia na sitaki familia yangu ijue kwamba wewe uko. That means anampenda bibi yake more than anything, anything there out there. Anampenda bibi yake, amemweka kipao namba ngapi? Wewe ni namba 2, lakini kwa vile nyinyi ni wale ambao kusema mimi ni lazima nitatembea na mwanake bwanake mtu, bwanake mtu ni mtamu, bwanake mtu si mtamu babangu, bwanake mtu mamangu si mtamu. Kwa sababu gani? Jamaa tuseme kama vile example nataka kusema kama yule jamaa ameaga. Example tuseme sasa ni kama ni wewe, nataka kutembea na bwanake mtu, bwanake mtu ni mtamu, umeshazalishwa na mtoto, umeachwa wewe na mtoto. Bibi yake alikuwa amewekwa wapi? Ma security baba 1 2 3, yeye yuko katikati.
President amekaa na yeye hapo karibu, ameketi na president. Wewe ulikuwa uko wapi? Tena huyo msichana nilikuwa namuona kwa picha yuko mbali pale kwa ile kona, mbali kabisa. Hata yani yeye ni kama nikambe, sijui niseme ni wale wasichana kule mashambani. Yani hata yeye mwenyewe pia anatoka town ya Nairobi, lakini hakai kama alikuwa anadate mtu mwenye ako na pesa. Why? Kwa sababu yeye mwenyewe hakujiweka mbele katika ile uhusiano. Yeye alijiweka kwamba pengine ndo alikuwa ameanza ile uhusiano, alafu ameenda akapata mimba, amesema na akasema hatatoa. Okay, ni sawa, lakini je, yule bwana alikuwa amekupangia nini kuhusu huyu mtoto? Sasa mwanaume ameenda, mtoto atataka kusoma, wewe utataka kuishi vizuri kwa sababu umezaa na mtu ambao ni mtu na pesa zake. Je, unajulikana? Ndio nikasema sitaki kuongelelea kuhusu huyo msichana tu peke yake, bali nataka kuongelelea na wasichana nyinyi wengine wadogo. Ukiamua unatembelea, unaamua unataka kutembea na mwanamke bwana, mwanaume bwanake mtu, na yeye ameamua hataki kukuintroduce kwenu kule kwao, but ameamua anataka kuzaa na wewe. Kwanza ni lazima mpange maktaba, huyu mtoto akizaliwa ataishi vipi? Huyu mtoto tukimzaa umemwekea kitu gani? Utamnunulia kaploti pengine kiwe iko under yeye, kiwe iko under jina lake, ili mimi nisiwekwe pale, but yule mtoto, kwa sababu yule mtoto ni damu yako. Kwa mfano ukienda kama leo, huyu mtoto atabaki atakuwa ameshikilia nini? Hakuna. Tumeelewana? So before mfike pale pa kuzaa, wewe msichana usikimbilie kuzalia mwanaume kwa vile unataka ule mwanaume umshike. Mwanaume hashikwi na kuzaa. Mwanaume hashikwi na kuzaa, mwanaume anashikwa na mahali pale ambapo anaona amepataka na ako na amani napo. Huyu mwanaume pengine kule nyumbani alikuwa kidogo ako na stress, but akitoka kule alikuwa anakimbilia kwako, anakuja kupumzika, anakuja kupumzisha nafsi yake. Tumeelewana? Wanawake ni lazima tufikirie huyu mwanamke kwa mwanaume kwanza, first of all ni lazima ujue lengo lake kukujia kwamba kwanza ni nini. Mkitongozana pale mara ya kwanza, nini maktaba ilikuwa ni gani? Umekuja katika uhusiano wa kawaida, tuende kama urafiki. Umekuja kama mimi ni kwa bibi yako wa baadaye, umenipangia nini baadaye? Ama umekuja hit and run. Wewe mwanamke ni lazima ujijue wewe umejiweka katika, amekuweka kipao namba ngapi pale kwa ile uhusiano. Usiende kupanua miguu na useme nimepata mimba bahati mbaya na siwezi kuitoa kwa sababu unataka kumshika yule mwanaume. Mwanaume hashikwi na kuzaa. Mwanaume anashikwa na pale mahali ameona anaenda kutulia. Na mpango wake ni gani kwako? Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana wapenzi wangu, na Mungu awabariki, na subscribe, share and comment.